Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na durusu za fiqh na bado tupo katika masala ya imam na maamum, na leo tutazungumza inshallah kwa ufupi ma fima yahmiluhu al-imamu an ma'mumin, kile anachokibeba na kukichukua imam kwa niaba ya maamuma wake. Ndugu zangu Waislamu, kuna iddatul umur ambayo anayochukua imam kwa niaba ya amuma yake. Mfano, qira'atu ma zada ala al-Fatiha, kisomo kinachoongezeka baada surati al-Fatiha. Madamu we umejiunga na imam katika sala jamaa, basi maamum hatakiwi kusoma sura yoyote madamu imamu yeye ameshasoma surati Fatiha na wewe soma naye. Akimaliza sura hiyo, chochote anachokisema anachokisoma baada ya surati Fatiha, basi hupaswi maamum kukisoma, bal unapaswa kukisikiliza kwa makini na kuzingatia nini leo atazungumza au nini atasoma katika sura za Qur'ani tukufu. Na hayo yamethibiti kwa Allah mtukufu aliposema, wa idha quri'a Qur'an wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, itakaposoma Qur'an tukufu basi isikilizeni na muizingatie kwa makini ili mupate kurehemewa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, qaul ni kauli yake imam atakaposema samia Allahu liman hamida. Hii hutoisema tena wewe, utakwenda naye baada ya kumaliza liman hamida, huku wewe utaleta rabbana, ewe mlezi wetu, walakal hamdu, kwako wewe ndio kwenye shukurani na sifa zote. Na hayo maneno haya yamethibiti katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema katika hadithi ambayo sahihi kabisa, idha qala al-imam, atakaposema imamu wakati kutoka kwake katika rukuu kwenda juu, samia Allahu liman hamida, basi qala man khalfahu, atasema yule aliyoko nyuma yake katika maamum, rabbana walakal hamdu, rabbana, ewe mlezi wetu, walakal hamdu, kwako wewe ndio kwenye shukrani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hutotamka kauli ya kusema samia Allahu liman hamida, imamu yeye ndio atachukua dhamana hiyo. Wewe kilichothibiti ni kuleta rabbana walakal hamdu, na unaweza ukaongeza rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Ndugu zangu Waislamu, jambo la tatu na la mwisho ni asahu, sahau. Kama imam kasahau, basi yeye ataweza kuleta sijida na sisi tutakwenda naye, bisababi ishtighali qalbi an baadhi rakaati salah, kwa sababu baadhi ya imamu wanajishughulisha au wameghafilika na katika moyo wao baadhi ya rakaa zinachanganya, basi kusahau huko ikija kutokezea, basi ataleta sijida sahu, itakuwa yeye ameshakava na ishatosha, bila na wewe kuwa naye itakuwa vizuri. Kama hutakuwa naye, basi jukumu limemalizika. Ndugu zangu Waislamu, hayo ndiyo fima yahmiluhu alimamu an ma'mumin.
Wallahu a'lamu ahkam.